Aliyofanya moja ya video na Diamond MS Rita, naye akionekana kurushiana madongo na Zuchu na kuzungumza vitu vingine ambavyo viliweza kuibua hisia nyingi kwa wadau mbalimbali wa mziki. Kupitia Insta story yake nitakusomea hapa kidogo, alafu tuweze kuchambua hili dongo lake limekaaje.
Yes.
Aliandika, anasikia bibi Kitufe na mwanae Shangazi King'ang'a aka mwongaji wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya za uso na sura zao. Kama hii emoji, ameweka emoji moja hivi mbaya kweli kweli. Naona limekukaa kooni hilo swala la kodi, nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si okay, kaandika maneno mazito kidogo, unajiona una akili. Kwa hivyo ni kama vile ametupa madongo kwenda kwa Zuchu na mama yake na kufika mbali kabisa kuandika hapo bibi Kitufe na mwanaye King'ang'a.
Na Bibi Kitufe hapo manake ni Mama Khadija Kopa.
Hii imekaaje kimaadili kwanza, akiwa kama binti kwa umri wa mama Khadija Kopa na umri wa Rita, imekaaje kwanza kimaadili na vitu kama hivyo?
Mi nadhani yule MS Miss Rita anakosea sana kwa sababu kwenye comment yake amevuka mipaka, yaani ametoka kwenye uungwana, ametoka kwenye ubinadamu, kaongea maneno makali sana ambayo si maneno mazuri kumuongelea kwa mwanamke kama Mama Khadija Kopa ambaye hanaga shida na mtu. Mama Khadija Kopa ni mwanamke ambaye watu wengi sana wanamrespect, wanamheshimu sababu ni mama ambaye amejitahidi kutunza heshima yake kwa kipindi kirefu sana. So mi naona Miss Rita ni kama amebugi, amekosea kwelikweli. I think anaitaka ndoa ya Diamond au anayataka mahusiano ya Diamond kwa nguvu, kwa sababu kama Diamond una date naye haina haja ya wewe kujibizana na watu. Wewe si ufanye maisha yako, uendelee na maisha yako. Kumchambua Zuchu namna yote hiyo ni kama amekosea, kwa sababu sisi binadamu tunaishi leo, lakini hatujui kesho yake tutakutana na nini, tutakutana na nani. Huyu unayemtukana leo matusi ya nguoni, inaweza kafika mahala ukaambiwa bana, hili jambo haliwezi kufanikiwa mpaka umtafute fulani, au bana, hili nenda kamuone fulani, alafu wewe ushampa matusi ya nguoni. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusimama upande wa Miss Rita kwa sababu we all sisi tunamtambua Zuchu. Umeelewa? Diamond yeye mwenyewe ameshawahi kujitambulisha kwa Zuchu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu Miss Rita ni kama ana misbehave, anakosea sana. Na I think pia Diamond ashawahi kuteleza kudate naye, ndio maana huyu binti naye anafikia hatua ya kupata confidence. Confidence anaitoa wapi? Anaitoa kwa sababu ameshapata kudate na Diamond. Lakini pia alikuwa kuna muda anarekodi video akiwa nyumbani kwake, anaonyesha Wasafi TV na nini, anamtag Diamond, anatagi, yani anatagi watu wa Wasafi. Kuna video pia imeonyesha akiwa yeye pamoja na Esma Platnumz. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea, unajiuliza maswali unakosa majibu.
Ni kama kuna watu wanampa support, wanampa push kwamba endelea, fanya fanya, au timu ambayo inaweza ikawa kwa against na Zuchu,
Exactly. Nyuma ya yule Rita kuna watu ambao wanampa tagi kwamba bana, sisi tupo na tupo na wewe, na hili unalolifanya uko sahihi kabisa. Kwa hivyo kuna watu nyuma yake, kitu ambacho wanafanya makosa sana.
na ile la kumuita malkia wa mipasho, malkia wa taarabu, Bi Kitufe, mtu ambaye ana heshima kubwa sana katika muziki wa Tanzania, ameufanya miaka mingi, anaheshimika sana, keria yake ameitunza bila skendo zozote mbaya. Leo hii katika ugomvi wa mahusiano, mtoto unakuja kumuingiza na mama, watu wamekuwa wakitoa comment nyingi sana za kuchukizwa na hili neno kumuingiza mama katika hii issue. Hii nayo unaweza ukaizungumzia.
Nadhani Rita amekosea kwa sababu Mama Khadija Kopa ni kama mama yake. Ni kama mama yake. So unavyoongea maneno makali ya namna hiyo kwa mwanamke ambaye inawezekana ana umri sawa na mama yako au anaweza kawa mama yako kutokana na umri wake, unakosea pakubwa sana. Ni kama unamtukana mama yako mzazi tu, sababu unamtukana mama wa kijana mwenzio, mama wa binti mwenzio. Sasa ni kama mama yako tu. So kwangu mimi kwa kweli binti amekosea sana kwa sababu katoa kashfa kwa mtu ambaye hahusiki katika huo ugomvi. Hatujawahi kumuona Mama Khadija Kopa akisimama sehemu akimuongelea huyo Miss Rita au kumuongelea mtu yoyote.
Zaidi ya kuongelea maisha yake, maisha ya muziki wake na maisha ya binti yake na maisha ya muziki wa binti yake. So Mama Khadija Kopa ni mama ambaye hana shida na mtu. I think huyu Miss Rita baadaye akikaa vizuri atajuta kwa hiki alichokiandika.
Inaonekana Mange pia naye ametia tia maguu katika hili swala, anasema shikilia hapo hapo Rita, tuko nyuma yako. Ikiwezekana fungua na biashara, tembea na huo upepo, kwa sababu Diamond apendagi watu watumie jina lake kuondoka mjini. Kwa hiyo tumia hapo hapo.
Hao ni watu ambao hawampendi Zuchu. Siku zote watu ambao hawakupendi watakuwa nyuma ya adui yako. Kwa hiyo wale watu wote ambao hawamfurahii Zuchu na hawampendi Zuchu watakuwa nyuma ya huyu Miss Rita. Lakini I'm telling you, yule Miss Rita hawezi kutoboa kwa Diamond. Hawezi. Zuchu ni wife material.
Nyoka.
Amenyoka, hana shida. Wewe tangu umemsikia Zuchu yuko na Diamond, lini umemwona akiwa na mavurugu vurugu?
Hata video nazifanya kwa busara, video za nyimbo zake.
Si unaelewa? Kwa hiyo Zuchu mi kwa Diamond naona kabisa amekuwa ni mtulivu na anastahili ndoa. Basi tu.